Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Tunashukuru Ramadhani hii ndugu zangu, na huu ndio mwezi wa kuchuma mema, ndio mwezi wa kuwa karibu na ndio mwezi wa kujuliana hali na kutakiana mema. Jambo la kwanza, namtakia mema dadangu Sada popote alipo na dadangu Zubeda. Huyu ndio bosi wangu Zubeda, advisor wangu Zubeda. Nashukuru sana dadangu Zubeda na dadangu mwingine ambaye yuko nje Uingereza, Hamburg. Kwa hiyo tunawashukuru nyote nyote nyote, siwezi kuwataja nyote. Kwa hivyo tunawashukuru na Ramadhani hii na misaada yenu mbalimbali, tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana ndugu zangu. Ni Mungu awajaze. Kwa kweli ndugu zangu, ni masikitiko kuona katika county government ya Mombasa kwamba kuna watu wanalindwa na viongozi ambao tuko nao kwa county government kama Paul Manyala ambaye yuko planning na Rose Munuve, wote ni land na planning. Wale wadogo wao wanadhalilishwa sana, na tunaona kama hawa watu wana backup, wana mtu anamtegemea huyu Paul Manyala na Rose Munuve. Kuna watu wanawategemea katika county government ambao wana msukumo. Huwezi kufanya mambo hivi hivi ndugu zanguni, na hii tunajua sisi hapa kwamba watu hawa wametajwa katika magazeti kama hawa wafisadi na wamemtegemea deputy governor. Tusemeni wazi, kwa sababu Paul Manyala ametajwa na ufisadi na Rose Munuve, alafu kuna madirekta ambao wamehamishwa ndugu yetu kama Sheba alikuwa kwa human resource ampelekwa kwa trade. Kuna Abdalla Mwambaye ametoka huko. Hawa kina Paul Manyala wameresist. Kwa hiyo kuna watu wamewategemea hawa. Je, ni nani? Francis Thoya. Kwa hiyo kuna watu wanafuta Francis Thoya na Mheshimiwa Abdul Swamad. Hawa lazima wawe wa kweli na Ramadhani hii ndugu zanguni, ya kwamba watu wanadhalilika na county government miezi mitatu sasa, ndio mwezi wa 4 mshahara hawana. Wewe Muislamu, Uislamu gani ama mko na Mheshimiwa Abdul Swamad? Leo wadhalilishe Waislamu wenzio miezi mitatu mishahara hakuna, wewe unazurura tu, unakula pare. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atakuondolea. Lakini mimi naona wewe ni gavana wa kipindi kimoja, na hili nalikariri, wewe ni gavana wa kipindi kimoja. Ndugu zanguni, mimi nashangaa sana na masala anayokuja nayo Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba anataka accord yale mambo yalikuwa kuna mzee wetu Kofi Annan ndio anataka kuyaleta, yani anataka nusu mkate. Lakini sisi tunashangaa mambo yote ambayo amefanya Raila Odinga kwa maandamano, mambo yote ambayo ameyafanya Raila Odinga kwa maandamano ni kinyume na sheria. Ametoa sheria ambao wale watu walifanya makosa waachiliwe, kweli tumeona ameachiliwa. Lakini kitu kinachoniumiza mimi ndugu zangu ni kimoja tu ama viwili, ya kwamba makosa aliyofanya kina Nuru Okanga, makosa aliyoyafanya Babu Owino, yale matamshi ambayo akiyatoa, lakini makosa aliyoyafanya ndugu yetu Dr. Mkeni vipi? Kwani makoti aliyoko kule juu Nairobi na koti lililoko Mombasa sheria ziko tofauti? Make yale maneno aliyozungumza Nuru Okanga, ingekuwa Nuru Okanga yuko ndani. Maneno anayozungumza Babu Owino ingekuwa yuko ndani. Maneno aliyozungumza ndugu yetu Dr. Mkeni ni mambo ambayo yako ndani ya bunge la Kenya, na mengine yaliwahi kuzungumzwa na Nelson Marwa hapa, si maneno ya Dr. Mkeni. Lakini tunaona ndugu yetu Dr. Mkeni anadhalilishwa mno, akaenda mahakamani inapelekwa mbele, inapelekwa hivi, hatuelewi hawa kina Nuru Okanga. Hii tunaomba majaji, si tunaona kuna sheria ziko tofauti. Kama Nuru Okanga ameachiliwa bila pingamizi na wenzake, na Raila amesema, Na Babu Owino yale matamshi anayoyatoa yuko huru. Ndugu yetu Dr. Mkeni mpaka leo kesi yasongezwa ikisongezwa. Kuna siri gani hapa ndugu zanguni? Kwani ndio tuuliza makosa mahakama iliyoko Nairobi na mahakama iliyoko Mombasa vipengee vyake ni tofauti. Hizi tunaona vipengee viko tofauti. Hivi mahakama zimezidiana, labda sheria ziko tofauti, kwa sababu hatujui yale matamshi aliyozungumza Babu Owino ni makubwa mno kushinda aliyozungumza ndugu yetu Dr. Mkeni. Mazungumzo aliyozungumza kina Nuru Okanga ni mazito, lakini aliyozungumza ndugu yetu Dr. Mkeni ni masala ya kisheria. Lakini tunaona sisi tunashangaa William Ruto, tunashangazwa sana na haya Raila anayoyafanya ni sarakasi ndugu zangu, kwa sababu tumeshuhudia maduka yakiporwa. Huyu ndio baba wa maandamano, lakini kwa nini leo tumeona Donald Trump anafikishwa kizimbani? Kwa nini Raila Odinga afikishwi kizimbani? Kama kweli Kenya kuna sheria, kwa nini Raila Odinga hafikishwi kizimbani? Kuna wangapi leo wamepoteza maisha kutokamana na Raila Odinga maandamano? Raila ndio baba wa maandamano. Lakini mimi natoa warning kwa ndugu zetu wa Mombasa County. Tunaona ndugu yetu D Mohamed Hamid akisema baada ya Ramadhani ati watafanya maandamano ndani ya Mombasa. Shame on you D. Shame on you D. D, wewe umepata unominated wa bure, MCA nominated. D, nisikize kwa makini D. Nominated wa bure ndani ya Mombasa County. Leo unataka kutuweka zaza ndani ya Mombasa County. Hayo alishindwa nduguyo Ali Hassan Joho, utakuja yaweza wewe D. Na sasa hii slogan ya ODM ndani ya Mombasa inakufa. Ndugu yangu D, inakufa. Na hili mimi nakupa ndugu yangu D, take it from me. Kwa miaka miwili sasa inaenda, miaka miwili sasa. Sisi ndio tulitoa hoja, tunakaa tukitoa hoja ndugu yangu D, ya kwamba tunataka kuandaa maandamano ya kumtimua Mheshimiwa Abdul Swamad. Tunataka kufanya maandamano ya kumtimua Mheshimiwa Abdul Swamad, ya kwamba Mheshimiwa Abdul Swamad hakuna kitu amefanya kwa muda wa miaka miwili hii. Hajafanya kwa muda wa miaka miwili hii Mheshimiwa Abdul Swamad, kwamba tunastahili kikatiba kumuondosha Mheshimiwa Abdul Swamad. Na haya ndio wewe D huyataki. Kwa hiyo sisi tunakwambia tutafanya maandamano baada ya 6. Tutawaandalia maandamano mpaka County Assembly hapo, kwa sababu D si mchezo. County government imefuja pesa nyingi sana ya Mombasa. Na Bwana Nurdin hajatuambia hizi pesa zimefujwa vipi. Wala Mheshimiwa Abdul Swamad hajatuelezea pesa za wananchi wa Mombasa County zimepoteleа wapi. Mimi naona mwacheza sarakasi tu D, mwacheza sengenya, kwa sababu mimi najua D wewe ni mtu wa kucheza karata. Kwa hivyo D, sisi tulitoka huko kwa kucheza karata, tulitoka huko. Lakini nashukuru alhamdulillah siku hizi umekuwa mtu wa dawa D. Lakini Mungu akuongoze. Lakini urongo muache. Urongo muache D, kwa sababu si wewe peke yako D. Viongozi wengi sana wa Mombasa County warongo. Na waliopigania siasa mpaka sasa ati wao wanaenda kuhiji Maka, mara wanarudi mara enda kuhiji nini? Hakuna chochote mnachokifanya kwa Mungu, zero. Tunawaambia kwa urongo mwingi mlionao. Kwa hiyo sisi tunawaambia ndugu zangu kwamba ndani ya Mombasa baada ya kufunga sita tunafanya maandamano kujua haki yetu ndani ya Mombasa County kwa Mheshimiwa Abdul Swamad. Hajatufanya kitu chochote Mheshimiwa Abdul Swamad. Na katiba yaturuhusu sisi baada ya miaka miwili kumng'oa Mheshimiwa Abdul Swamad, kwa sababu tumeyashuhudia ndani ya Mombasa County sarakasa zinazoendelea ni mbaya mno, ni nyingi mno. Mheshimiwa Abdul Swamad hawezi kutufanya chochote kwa muda wa miaka mitano hii. Jamani, ndio niliwaambia tutapata tabu sana miaka mitano hii ndugu zangu, tutapata tabu sana sana. Mheshimiwa Abdul Swamad si kiongozi. Ndio niliwaambia ndugu zanguni, uongozi tumpatieni Hassan Sarai. Mkanifikiri mimi sijui vipi. Lakini kama uongozi wako na Hassan Sarai, vijana wako na makazi. Leo watu wanalalamika rate za panda zikipandishwa na Mheshimiwa Abdul Swamad. Haelewi.
Hajasomea lolote Mheshimiwa Abdulswamad, lakini niliwaambia kiongozi ndani ya Mombasa County ni Hassan Sarai. Ndani ya Mombasa County ni Hassan Sarai. Hapa tungekuwa na mkombozi mkubwa sana na tungepata hadhi kubwa sana na Mombasa ingeliheshimika. Lakini leo heshima ya Mombasa iko wapi? Leo mtu anaenda akijipendekeza kwa kila mmoja. Jamani, mimi nawaambia ndugu zangu, Mheshimiwa Abdulswamad atakuwa governor wa kipindi kimoja. Yeye afanye tu sarakasi zake hizi, naona mimi ni sarakasi anazozifanya. Lakini tunawaambia ndani ya Mombasa County, tunawaambia kwamba jana nilikuwako Tononoka, ndugu zanguni, pia lazima mtu anapofanya zuri ashukuriwe. Nimempongeza sana Mama Zamzam jana akitoa basari za wanafunzi, pongezi sana. Huwezi kumkejeli mtu kwa jambo la zuri ambalo amefanya ukamponda. Amefanya jambo zuri, tunashukuru, watoto watapata kwenda shule. Lakini bado mimi Mama Zamzam tunakuangalia, unapofanya zuri tutakupongeza. Lakini pia ujumbe huu umfikie wale wote Waislamu ambao wana mkono wa buli. Hebu jamani, hebu saidieni wasiojiweza. Tunaomba muwasaidie wasiojiweza. Dadangu Sada nakushukuru, dadangu Zubeda nakushukuru, na ndugu zangu nyote na washukuru Waislamu nyote kwa jumla mlioko nje ya Kenya na ambao pia mko Kenya, mko sehemu mbalimbali, natoa shukrani zangu nyote kwenu nyinyi na wale ambao tunazungumza upande mwingine, tunazungumza kuhusu masala haya. Lakini mimi ujumbe wangu kwa dadangu Zubeda, ndugu zangu nyote mnaonisikia, huyu Zubeda, dadangu Zubeda ni mtu mmoja ambaye anataka maendeleo ndani ya Mombasa. Kikweli kweli ni mtu ambaye inamuuma anaposikia shida za watu wa Mombasa, linamuuma sana dadangu Zubeda. Na huyu huenda akatuokoa sisi kama wakazi wa Mombasa, kwa sababu malengo alionayo Zubeda siwezi kuambia hapa. Malengo alionayo ni ya kunufaisha ndugu zake wa pwani. Lakini inshallah tutakuja tena, tutazungumza, bado tunazungumza pande kila baada tunazungumza na Zubeda, huenda tukapata natija vijana wetu ndani ya Mombasa County. Tumuombeni Mungu sana dada yetu Zubeda na Sada. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.